Haya bwana, karibu sana. Nikukaribishe ndugu yangu kote ambako unasikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Tarehe ni 10 na mwezi ni wa 4 mwaka ni 2026, majira ni saa 6 na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuleta mabadiliko kwenye anga mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa mabadiliko hayo ni kwamba sasa hivi wanafunzi ambao wanasoma kwenye masomo ya kijeshi wameweza kufanya mambo makubwa sana na hivyo kuendelea kuimarisha vikosi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na vile vile juzi kati hapa mkuu wa MONUSCO ameingia na alikuja anasema kwamba kauli ambayo ameleta yeye ni amani na ustawi kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kitu kingine pia ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba serikali ya Kongo vile vile imekataa kuwachukua watu ambao M23 inasema ni wanajeshi wa FARDC wenye walikuwa masiku na ile system yenye wako nasema wako wanafanya kutoa wanajeshi warudishe mu gouvernement, warudie mu gouvernement. Kumbe huko njama yenye wanatumia hapa na ni njama ya kishetani ambayo serikali inasema haitakubaliana na M23. Hizi pointi ni muhimu sana na tutazijadili hapa, na vita yenye kunaendelea sehemu mbalimbali ikiwemo Minembwe, Mikenge na sehemu zingine, sababu pia nimepata malalamiko ya watu wanalalamika sana, wengine hawaamini kwamba hali ya vita inaishia wapi. Kwa hiyo tuendelee tuungane wote kwa pamoja. Lakini pia usisahau kuendelea kusubscribe na kulike Baraka1 TV. The more you are like Baraka1 TV and subscribe Baraka1 TV, the more you'll be the first to get all the notifications from us. Itakuwa ni jambo la heri sana, na pia usikose kushiriki katika Operation Saidia Muzalendo, itakuwa ni jambo la muhimu vile vile. Sasa tukamate hili swala, tuanze na hili swala la MONUSCO. Mnajua kwamba kiongozi mkubwa wa MONUSCO baada ya Bintou Keita kuweza kuacha kazi, kuhamishwa kikazi na akachaguliwa Bwana James Swan. James Swan kuchukua nafasi ya Bintou Keita, na ujio wake jijini Kinshasa, alisema James Swan alisema kwamba yeye achokufanya anakuja kufanya protection ya raia, hiyo ndo priorite yake, ndo kipaumbele chake. Kisha anakuja anasema tena kwenye alijichanganya kidogo, anasema kwamba anataka dialogue inclusive, dialogue inclusive, kufanyike mazungumzo yasiyokuwa na chachu ndani yake, ili kwa ajili ya kupata amani ya kudumu. Hapa nitazungumzia hii dialogue inclusive yenye wako wanazungumza zungumzia. Katika mahojiano yake na waandishi wa habari, Bwana James Swan, raia wa Marekani huyu, alisema ma priorité est de veiller à ce que la MONUSCO mette pleinement en œuvre son mandat. Aussi, il n'existe pas de solution uniquement militaire à la crise actuelle. Les progrès nécessiteront le dialogue, l'engagement régional et la mise en œuvre des engagements déjà pris.
Kipaumbele changu nitahakikisha kwamba MONUSCO inaweka kwa kiwango kikubwa kuwezesha kuweza kuweka amani, kukamilisha hiyo, na pia vile vile kuendelea kusaidiana kijeshi. Kupigana haiko ndiyo itamaliza vita. Vita pia inahitajika kuweza kufanya mazungumzo, pia inachangia kumaliza vita. Ni selon Mr. James Swan, kiongozi wa MONUSCO sasa hivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzee wa kipara huyo. Tukienda huko Kananga, wanasema un vent de modernisation souffle sur l'école administrative militaire et informatique ainsi que sur l'académie militaire. Sasa hivi ndugu zangu, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo liko linazidi kuwa modernize, liko linazidi kupata kuenda na utandawazi of it. Yani kulingana na hali tu tunaishi sasa hivi, arme iko inajiadapte na hali halisi. Sasa hivi tunatakiwa tukuwe na batechnicien mu AI, sawa, mu intelligence artificielle. Lazima tuwe tu na watu pale, tuwe na watu ambao ni mekanika, tuwe na watu wenye kutengeneza ma wifi na vitu vingine, yaani mambo mengi sana, na ndio hiki ambacho jeshi letu la FARDC kwa sasa hivi wako wanakwenda wanafanya. Kwa upande wa Kananga, kuanzia tarehe 30 za mwezi uliopita mwaka huu wa 2026, kuliweza kusimamishwa mijengo miwili ambavyo vilipata kits na I mean materiel za informatique zenye zitaweza kuongeza uwezo wa wanafunzi, na maanisha wasoda wanajeshi ambao wanafanya pale Ecole Militaire kuendana na hali ya kisasa. Hiyo inaitwa Centre Numerique Mutualisé, naona SNM. Kwa maana hiyo kwamba FARDC iko naenda inaruka etap na kuwa jeshi la kisasa. Unaona arme za sasa hivi hazio kama zile arme za zamani. Sasa hivi jeshi liko linakuwa liko na maproject zao, jeshi liko na vifaa vya kisasa. Mtu iko hapa meiko na pilone drone inatoka Uvira, drone inafika mpaka Bukavu na iko Uvira hapa. Iko Uvira hapa meiko naona situation yote ya Bukavu jinsi iko naenda. Ndo arme sasa yenye FARDC iko naenda kuwa inapata modernisation kidogo kidogo na kuzidi kusonga mbele na kuwa jeshi imara zaidi. Tukikazia kuhusiana na swala la mapigano, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa taarifa zetu ambazo wamezipata, wamefanikiwa kuneutralize ndani ya tuseme mwezi mmoja na nusu kuelekea miezi miwili, kuanzia mwezi wa pili kumaliza mwezi wa pili, mwezi wa tatu, miezi miwili na nusu hivyo, walifanikiwa kuweza kuwakamata mateka na wengine kujisalimisha M23 Twirwaneho Red Tabara zaidi ya 260 ndani ya interval ya mwezi mmoja kuelekea miezi miwili. Nafikiri hii hali ni hali yenye inaleta mabadiliko kwenye uwanja wa vita, na hata pia ukiangalia M23 hali yenye wako wanakutana nayo sasa hivi inakuwa iko ni ya utofauti sana, kwa sababu hawakutegemea kama wangekutanana na hiyo hali. Haya, tarehe 8 kuja tarehe 6 wengine sita, tarehe 8 kuja tarehe 9 wengine sita pia wa M23 walikuja kujisalimisha kwa FARDC. Ni baada ya ile vita yenye ilifanyika ozalanturu ya Mikenge, Minembwe, Tusa ya wakaona pana hapa tunaishiwa, hatuna cha kufanya, ambacho tutafanya sisi ili kuweza kupona hii hali ni kujisalimisha tu. Kwa hiyo walichofanya walikuja kujisalimisha, na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikawapokea na kuweza kuwaweka sehemu ambako wanastahili kuwekwa. Sasa hapa katika swala la kujisalimisha kuna kitu kimoja, Wakongomani wengi sio sema wengi, lakini kuna baadhi ya Wakongomani ambao hawaridhishwi na hali yenye serikali iko inafanya na hata yenye pia wazalendo wako wanafanya.
Kwa nini nasema hivi kwamba hawaridhishwi? Sababu nishapata malalamiko mengi tu. Nishapata mengi tu. Watu wananiandikia, wanauliza kwa nini FARDC Wazalendo kila siku wako wanatuonyesha mateka mateka, tumekamata mateka mateka mateka. Je, wao hawakamatwagi mateka? Je, mbona hatuonagi mateka wa Wazalendo ama wa FARDC wenye walikamatwa na M23? Huoni kama huo ni mchezo ambao sio mzuri? Kwa sababu kama ni vita wakafanya sasa kujaribu kuangalia upande mwingine, inawezekana kwamba na sisi wanatukamataga mateka, lakini wanatupoteza, hatuonekani. Sasa kwa nini sisi tukiwakamata mateka tunawaonyesha? Ndugu yangu, vita ndio ni wajibu sasa nyinyi wote ambao mmekuwa mnakuwa na hayo maswali. Vita ni propaganda. Sawa? Vita ni propaganda. Unajua wakati hauonyeshi roho ya huruma kwa opponent wako, unamfanya naye awe na roho ngumu na awe na roho mbaya dhidi yako. Sio, unaeleweka hapo? Unaona sasa unapigana na mtu, unashangaa unamuokoa na danger. So hata litaangukia msumari nini tena, uende unaenda unamuokoa na huko unapigana naye, ile kitendo inamtravaya akasema, sasa hivi kama mtu angekuwa na nia ya kuniua, si angeniacha nianguke tu hapa nifie hapa, mbona ameniokoa tena? Utaona ule mtu anaregea na ile komba hataendelea. Sasa kati ya nani mshindi? Wewe ndio unashinda. Sawa? Unashinda na yule mtu atakuja kujiunga na wewe. Ingelikuwa aseme si tunafanya tunakamata mateka wa M23 tunaenda nao, tunakamata tunaenda nao, namaanisha kwamba tunaishana nao yani. Yani wanapotea. Kamata mateka tunawapoteza, kamata mateka tunawapoteza. M23 watasema nini? Ewan, sisi hapa tupigane juu ya kusurvive, juu ya kusurvive. Kwa hiyo wakija to make sure kwamba tuangane nao tusurvive juu bakitukamata bantupoteza. Ushaelewa? Kwa hiyo unafanya adui akuwe mgumu zaidi. Na ndio maana pia na sisi ngambo yetu inakuwa gae. Bwana, ukikamatwa na Mnyarwanda unapotea. Kwa hiyo tujitahidi wasitukamate. Ule ndio ugumu ambao sisi tuko nayo kwamba hawatukamatagi. Kwa sababu kama ni moto tunawashaga moto kweli kweli. Juu wafanye nini? Wasitukamate. Sasa wao washakuwa na kale kasipiri kwamba nikufie nini huko? Unaona? Nikufie nini? Bwana, mikono yangu yulu hapo. Naweka silaha chini. Anakuja anajisalimisha kwa sababu anajua huko kwenye anakuja kujisalimisha kuko salama. Nafikiri hiyo ni pointi muhimu sana ambayo ni strategie militaire. Bo, nimeamua kukwambia hivi juu muelewe. Unaona, juu muelewe, juu watu mko wengi sana wenye kuulizaga haya maswali. Wengi mno, lakini nafikiri kwa haya machache mtakuwa mmeelewa. Haya, asante sana, nashukuru kwa hilo. Sasa tuingie kwenye hii pointi nyingine. Hii ni pointi muhimu sana. M23 wametoa wanajeshi 5,000. Wanasema hawa 5,000 ni wanajeshi wa FARDC wenye walikamatwa sehemu mbalimbali Goma na Bukavu, wapi wapi huko. Kwa hiyo serikali ya Kongo inaombwa ije iwachukue iwabebe wanajeshi wake. Nasema hii bwema gani? Jamani, eski hapa kuna wema hapa? Unaona? Hapa hakuna wema. Serikali imesema a hiyo mambo yenu hiyo mimi sielewi. Unaona? Hiyo mambo ya kusema kwamba oh, watu wenu hawa njooni mchukue, hiyo mambo sisi hatuelewi. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Imekataa kuwachukua swandiza FARDC 5000 wenye wako mu mikono ya M23, ikihofia kwamba huenda kuna mchezo mchafu ambao M23 iko inajaribu kucheza juu ya kuingiza infiltration mu armée congolaise. Ndio maana imezidi kwa kiwango kikubwa kuweza kushughulikia au wanajeshi. Lakini kwa upande mmoja, mi binafsi, mimi kama mimi naona ni sahihi. Sawa, ni sahihi. Unajua sasa hivi tupo wakati ambao M23 wako wanatumikisha mbinu zote, wanatumikisha mbinu zote zote zenye wanajua zile juu wahakikishe kwamba waendelee kubaki mu RDC. Na hii yote ni nini? Ni mbinu za Kagame. Kagame anabanwa kote zote. Sasa ili aweze kujitatamua, aweze kujikakamua, aweze kujitengenezea mazingira mengine, anatakiwa abaki mu RDC. Sasa hile inakuwa ni ngumu kwake. Hii inaonyesha wazi wazi kwamba Paul Kagame bado tu hajakata tamaa juu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hajakata tamaa hata kidogo. Kwa serikali imesema hiyo dosie ya hao watu itashughulikiwa baadaye. Sababu kuna nini hapa? M23 wao wanasema kwamba kupitia CICR tumeungana na CICR na tumekubaliana kuanza kuwarudisha FDLR Rwanda, wakimbizi wa Kinyarwanda kuwarudisha Rwanda, na tunalibere wanajeshi wa FARDC, serikali ije iwakamate. Unaona? Sasa tunajiuliza CICR iko wapi? Iko Mugoma. Goma iko contrôlée na wanani? Na M23. Eske batafanya transparence bongo? Eske batafanya neutralité bongo? Eske batakuwa biko neutre bongo? Kwa hiyo tukabaini kwamba CICR yenye iko Goma ilifanya kulazimishwa na M23 wafanye kile ambacho wao wanatakiwa kukifanya, na mpaka unaona serikali haijiangaje muhii mambo, haipendi kushughulikia hii mambo. Ina maana inajua kwamba hiki ambacho kimefanyika hapa sio kitu sahihi, sio kitu halali. Kwa mantiki hiyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imejiabstenir kwenda kukamata baswandiza FARDC 5,000 ambao M23 imeweza kuwatambulisha kwamba ni wanajeshi wa FARDC. Kimikiwa kinanishangaza hapa ni kwa nini wakuwe na nombre yenye iko exact, yani 5000. Kwa nini isiwe 5001, 5002, 5003 ama 5010? Kwa nini 5000 tu ama 4999? Kwa nini tu watu 5,000? Unaona? Kwa hiyo michezo yao yote yenye wako wanafanya imekwisha kugundulika na serikali imesema no kwa michezo kama na hiyo. Sasa ndugu zangu, nafikiri kwa hayo yote ambayo huwa unasikiza kupitia Baraka1 TV ni nafasi muhimu sana tuendelee kusukulana masikio. Mi langu kubwa ni kuwa nasukula watu masikio. Bakongole ndugu zangu, napokosha masikio nataka ukuwe mtu wa tofauti sana, utoke kwa niveau moja na uingie kwa niveau nyingine juu ya nchi hii. Hii nchi yetu hii, hatuna nchi nyingine zaidi ya DRC. Hatuna. Hatuna nchi nyingine zaidi ya hii hapa, hatuna, ni hii. Na hatuna jeshi zaidi ya FARDC na Wazalendo. Hao ndio wanajeshi wetu wenye wako wanapigana kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni jukumu la kila Mkongomani kuweza kuwa kitu kimoja. Siasa zisitugawanyishe. Ubu malari bwa bajwere busitugawanyishe. Bumanyumba bumagari bwa bajwere busitugombanishe. Sisi tuko hapa tunapigania nchi yetu, tunatetea taifa. Tuseme sasa hivi kuna watu wenye wako wanazungumzia, oh, wamepewa magari, wamepewa majumba. Haya, hata wapewe magari na majumba, sasa vita inaingia Kinshasa, watatembelea magari za wapi? Hakuna. Sasa vita inaingia Kinshasa, hizo nyumba zitakuwa ziko na raha gani? Hakuna.
Lakini kama amani iko, hata kama sina nyumba, sina gari, mimi niko na amani, mambo yataenda. Na pia mu maisha tu tunajifunza kwamba watu wote hawakuwagi sawa. Ndugu zangu, yeah, maisha ni hivyo. Hiyo ni principe ya maisha kabisa. Watu wote hawakuwagi sawa. Hebu angalia, nikupe tu mifano yenye iko hai. Kati ya waziri ministre na bodyguard wa ministre, nani tajiri? Ministre ni tajiri. Nani anamlinda mwenzake? Bodyguard ndiye anamlinda mwenzake. Nani mwenye na maisha mwenzake mkono? Ni bodyguard. Sasa kwa nini bodyguard anakuwa na maisha mabovu kuliko mwenye iko na lindo? Ni kwa sababu katika dunia kuna principle ambazo Mungu alikuja na zitengeneza, na kupitia zile principle ambazo Mungu alikuja na zitengeneza, inabidi tuziheshimu, tuishi nazo kama zilivyo. Mu service militaire haikwagi service ya utajiri. Huwezi kuta mwanajeshi tajiri, ni Kongo tu ndo unakutaga. Mkongo ndo utakuta mwanajeshi iko na maferme za ajabu, iko na macarrières na macarrés miniers za ajabu, iko nafanya biashara. Mwanajeshi mfanya biashara haikuwagi mudunia. Armée haikuwagi ya biashara, haikuwagi. Unakuta wanajeshi wengi walitumikia jeshi, wakati ana staff kuna ile pensheni yake. Sasa akisha staafu, mwanajeshi mstaafu, ndo serikali inamtengenezea mazingira ya yeye kustaafisha. Atapewa anakuwa anapokea lare zake kila mwisho wa mwezi. Kama alikuwa kuna kiwanja chake anajengewa hivyo, wanapewa ile mafacilités ya wao kujiretrouver maisha. Mais ile c'était pas le cas mu RDC. Utawala wenye ulipita uliua pension kwa wanajeshi, sio wanajeshi tu, wafanyakazi wote wa umma waliua ile système ya kusema kwamba serikali inakuwa inawezesha watu. Chukua mfano wa nchi zingine kama Tanzania, Kenya, Marekani na wapi, unakuta mwanajeshi iko na possibilité ya kwenda kuchukua mkopo bank, ananunua kiwanja. Plupart ya wanajeshi wako na viwanja wanajenga, kwa sababu wanawekea mazingira, anaweza kwenda kukopa franga bank, ananunua parcel, anakuwa kunajenga na huku wako na mkata kidogo kidogo ndani ya miaka kadhaa. Ile yote ni nini? Inatengenezwaga na mfumo wa serikali. Ushaelewa bwana? Ehe. Sasa serikali yenye ilipita haikutengeneza huo mfumo, iliua ikaacha mfumo wa kwamba wale viongozi wenye wako na kula na viongozi ndo wako na access ya kupata pesa zote. Tena wakafanya vipi? Wakavuruga mpaka mishahara ya wanajeshi. Unaona, ile ilivurugika na utawala uliopita, lakini kwa utawala huu sasa hivi ndo wako wanaanza kuanza kuboresha swala la pensheni. Nafikiri tulikuwa tunawasikiliza hapa masuala ya pension ilianza kutengenezeka hivi, watu kwenda mu maretraite, eh? Ilianza kutengenezeka wakati wa Tshisekedi anakuja ndo kuanza kuishughulikia vizuri, walimu kuanza kwenda ku maretraite, wana staff, watu kustafishwa miaka ikifika miaka 60 70 una staff. Muarme sasa hivi tuko na watu wako na miaka 80 muarme 80 85, kuna mzee anasema mzee mpaka hivi anapigana, hana mwai ya kustaafu, atastaafu na nini? Alitumikia jeshi miaka 40, miaka 50. Unaona? So hii yote ni nini? Ni mifumo yenye serikali ilitakiwa kutengeneza depuis mwanzo, lakini haikuwekwa. Ndio maana mimi naombaga wanajeshi wetu kwamba mko na bahati, kwa sababu Komanda Supreme wa sasa hivi anafikiria gisi ya kuimarisha jeshi. Unaona? Na jeshi ndugu yangu wanaangaliaga ku budget. Budget ya armée congolaise, budget ya defense ya Mkongo iko muma 3 miliari ya dolari, bilioni 3 ya dola. Unaona? Budget ya nchi. Na hii hapo hivyo bado ingali kidogo. Ingali kidogo sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza sana kwa jeshi letu.
Na wanajeshi wapate zile access mbalimbali ili ziweze kuwaimarisha kiuchumi, jinsi wataishi na familia zao. Hiyo ndo kitu ambacho kinatakiwaga kikuwe kinafanyika, lakini zamani haikukuwa hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri kwa haya ambayo tulikuwa tuko nayo ni mambo ya muhimu sana kuweza kukazia na kusema kwamba FARDC na wazalendo tunatakiwa kuendelea kushirikiana nao kwa asilimia zote, ili pia kuwatia nguvu na waamini kwamba wakongomani wote tuko nyuma yao. Tukutanane majira ya saa 9 kwenye kipindi cha habari na maelezo kupitia Baraka1 TV, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba mzee wa Ngwasu ambaye niko nakurushia haya matangazo. Nafikiri pia kikubwa ni kuendelea kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Once unapokuwa unafanya hivyo, unakuwa unafanya jambo moja la maana sana tena sana kweli kweli. Unajua ndugu yangu, kama hauko una subscribe Baraka1 TV, kama hauko una share, uko unafanya dhambi kubwa sana. Ni Tanzania wanaitaga ni kosa la uhaini. Unaona, kama uko na Baraka1 TV kisha au kujiabone, aya ni traizo, una traire Baraka1 TV. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kusubscribe, hii ni jambo la heri sana. So big up kwa wote kutoka pande zote za dunia, duniani kote. Najua ni muhimu sana na mko unakuwa unasikiliza Baraka1 TV. Baba la baba mzee wangu Suma Rajabu Akili Kabonga, niseme tu bye bye, tukutana ni majira ya saa 9.